Mtazamaji wa Uhondo TV, leo tuko hapa Morena Hoteli. Leo walikuwa kuna uzinduzi wa kampeni ya kuchangia Yanga African, na leo nipo na mchambuzi wa masuala ya kisoka Omari Kombo. Omari Kombo, tunakuja kuzungumzia masuala mazima ya kimichezo. Umeonaje kampeni ya uchangishaji wa Yanga?
Ya so far nafikiri ni kitu kikubwa sana ambacho Young Africans wamekifanya, na unajua kwa Tanzania timu kubwa hizi mbili kwa maana ya Yanga pamoja na Simba ndo zina fan base kubwa, na ukiangalia football nao imetoka katika mfumo wa kijamaa ambao timu zilikuwa zinaendeshwa pasipokuwa na endorsement, timu zilikuwa zinaendeshwa pasipokuwa na mfumo wa kibiashara. Kwa hiyo hizi ni timu kubwa mbili na zina mashabiki wengi. Sasa inahitajika management ambazo zitakuwa na situation ya kuwafanya mashabiki wawe mtaji kwenye timu. Na timu ambazo zimeendelea kama TP, Al Ahly wanafahamu na wametoka katika mfumo wa kijamaa wanafanya katika mfumo wa kibiashara, ambao sasa kwenye football tunazungumzia economic football. Kwenye economic football maana yake nini? Maana yake ni kwamba timu zinatumia mashabiki kuweza kufanya biashara, biashara ambazo zinajikita kwenye jezi, biashara ambazo zinajikita kwenye kuuza bidhaa tofauti tofauti za timu. Ukiangalia kwa mfano Manchester United wanakuwa wanafanya hivyo, Arsenal na vilabu vingine vyote. Kwa hiyo kwa Young Africans wanachokifanya ni muhimu sana ili waweze kucompete ndani kwa maana ya local, lakini pia pamoja na international, kwa sababu international hauwezi ukashindana na timu kama TP, timu kama Al Ahly kama hauna investment. Kwa hiyo kwenye investment wise ni kitu cha msingi, kwa sababu itawasaidia Young Africans kupata pesa ambazo watasajili wachezaji ambao sio tu wachezaji, lakini wachezaji ambao wale ni elite player. Elite player maana yake ni wachezaji ambao watakuja kwenye klabu ya Young Africans kuweza kuwasababisha waweze kupata matokeo, kwa sababu performance ndio ina determine issue zote za kibiashara kwenye football. Kama una perform vizuri na unapata matokeo, maana yake ni rahisi kupata endorsement na makampuni mbalimbali. Kwa hiyo wanachokifanya Young Africans ni kizuri, na najua baadaye watafanya uchaguzi, watapata viongozi ambao watakuwa na focus na vision kubwa ya kuitoa Young Africans hapa ilipo kuipeleka kuwa Yanga ambayo inaongozwa katika mfumo wa kibiashara ambao sasa ndo tunazungumzia issue za economic football, ambapo performance ya timu inakuwa determined na wachezaji ambao mmewasajili.
Na fedha ambazo zinachangishwa hapa ni fedha nyingi sana, nadhani hazitaleta mtafaruku ndani ya uongozi wa klabu ya Yanga.
Na kwa namna ambavyo nimefuatilia inaonekana kuna mechanism nzuri, kuna utaratibu mzuri ambao Young Africans wameuweka ambao uko katika detail. Kwa hiyo sioni mkanganyiko wote ambao mtafaruku wote ambao utatokea kwenye issue za finance.
Nini mtazamo wako kwa mbeleni Yanga Africans?
Naona wana vision kwa sababu platform ya leo umeona imehudhuriwa na viongozi wa aina gani, viongozi wakubwa, wasanii maarufu. Kwa hiyo naiona Yanga ambayo wanaweza wakatengeneza vision nzuri baadaye kama wataendelea kwa mtindo huu, kwa sababu moja ya matatizo makubwa ambayo yapo kwenye football ya Afrika ni kwenye eneo la uongozi. Unaweza ukaona fedha zimechangishwa lakini zikafika kwenye uongozi, lakini allocation ya miradi, yani kupelekwa kwenye vile vitu ambavyo vinahitajika kufanyika, inaweza ikawa tatizo la time, inaweza ikawa tatizo la focus kwenye management. Lakini kwa hapa kama mashabiki, kwa maana ya wadau, kwa maana baadhi ya viongozi wa mkoa, of course wameweza kuperform vizuri. Kwa hiyo kama wata implement hicho walichokifanya leo, nafikiri ile vision ya Yanga ambayo mimi naiona itakuwa ni kubwa sana.
Asante sana kwa muda wako.
Asante.